الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك، فلك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. وأصلي وأسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان من يومنا هذا إلى يوم الدين. أما بعد، فإن الحق سبحانه وتعالى يقول: يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. إخواني في الله، وkushukuriwa ni Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi wa neema zake juu letu, neema ambazo tatajaddad yawman ba'da akhar, lakini neema kubwa ni neematul Islam. Neema ya Uislamu ndio neema kubwa sana kushinda neema nyingine zote. Tukiwa tusali na kusali ni neema, sababu ni Uislamu. Ghairu muslim la tasihhu minhu as-salah. Tukiwa tufunga ni kwa sababu ni Waislamu. Ghairu muslim la yasihhu minhu as-sawm. Na lolote ambalo tulifanya kwa sababu ya Uislamu. Kwa hiyo neema kubwa kabisa katika neema tulonazo ni neematul Islam. Nahnu fi rawhin wa raha wa huburin wa istiraha, ni'matul Islam a'la ni'matin hallat bisaha. Mmoja katika ulama asema nahnu fi rawhin wa raha wa huburin wa istiraha, sisi tuko ndani ya raha, tuko ndani ya furaha. Raha hii na furaha hii ambayo kwamba tunayo, ni'matul islami a'la ni'matin hallat bisaha, kwa neema ya Uislamu ambayo ndio neema kubwa kabisa iliyoingia katika miji yetu, iliyoingia katika majumba yetu, iliyoingia katika nyoyo zetu. Ndiyo Mtume alayhi afdalu tahiyya wa atamu taslim, siku moja alimsikia bwana akimshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema ya Uislamu, alhamdulillah ala alislam. Amshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema hii ambayo ni neema kubwa kabisa ya Uislamu, neema ambayo hakuna kura iliyopigwa ndio tukawa ni Waislamu, hakuna fomu tumejaza ndio tukawa ni Waislamu. Saa mwingine pengine mpaka kuwa kuna fomu, utafika martaba fulani, utafika stage fulani, baada ya fomu kuijaza na kupambana na watu kuichunguza na kuiangalia, kisha ikawa talabu makbul, ombi lako limekubaliwa, lakini baada fatara wa baada muddati. Wengine hufika katika martaba, lakini baada ya kuchaguliwa, tusimame kwenye mstari milolongo, tupige kura, tuchague, ndiyo mara mtu ameibuka ni mshindi, amekuwa ni mkubwa. Lakini neema hiyo Uislamu ni fomu gani ambayo kwamba mimi na wewe tumejaza mpaka kuwa ni Uislamu? Ni kura gani ambayo kwamba mimi na wewe tumepiga mpaka kuwa ni Waislamu? Ni ndio neema yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na chaguo lake Mwenyezi Mungu ambalo kwamba ni chaguo lisokuwa na makosa, ni chaguo lisokuwa na dhulma, ni chaguo lisokuwa na khiana. Kwa hiyo Mtume alipomsikia yule bwana akisema alhamdulillahi ala alislam, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa Uislamu, Mtume alimwambia hivi, innaka latahmadu llaha ala ni'matin adhimatin, hakika wewe wamuhimidi Mwenyezi Mungu na kumshukuru kwa neema ambayo ni kubwa sana. Innaka latahmadu llah ala ni'matin adhima, wamshukuru Mwenyezi Mungu na kumuhimidi kwa neema ambayo ni kubwa kabisa, nayo ni neema ya Uislamu. Neema kama hii ndiyo ambayo kwamba yatufanya tukaweza kuswali kama tulivyoishiria, tukaweza kufunga, tukaweza kuhiji, tukaweza kufanya umra, tukaweza kufanya kula ambayo kwamba tuyafanya katika yale ambayo kwamba yaitwa ni al-ibada. Wala tasihu al-ibadatu illa min muslim, ibada haisihi ila kwa Muislamu. Lakini nini ibada? Napendelea katika maudhui ya leo katika msikiti huu ambao kwamba ndio mara ya kwanza katika taarikhi yangu kuweza kufika hapa na kuweza kuzungumza na nyinyi Waislamu wa hapa. Pengine labda nyinyi wengi mwanijua, labda mimi ndio siwajui kwa dhurufu, pengine tuonana katika munasabati, katika mambo. Napenda leo tuzungumzie al-ibadatu asraruha wa hikamuha, ibada siri zake na faida zake na hikma zake. Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea kitu kinachoitwa ibada. Tunaposwali ni ibada, tunapofunga ni ibada, tunapohiji, tunapofanya umra, tunapotoa zaka ni ibada, tunaposoma Qur'ani ni ibada. Na ibada ina misaha kubwa kabisa, misaha yake ni kubwa sana katika Uislamu. Lakini nini mafuhumu ya ibada? Ibada ni nini? Unapoambiwa fulani afanye ibada, nini mafuhumu sahihi ya neno ibada? Kuna kitu kina taarifa, kuna kitu kina taarifa yake, na kama tunavyofahamishana mara nyingi kwamba Kiswahili chetu kimefunikwa ni Kiarabu sehemu kubwa sana. Taarifu ni neno ambalo kwamba twalisikia mara nyingi taarifa, pengine unasikia katika vyombo vya habari, unasikiliza taarifa ya habari. Taarifa ni Kiarabu, habari ni Kiarabu, lakini kidogo zimetiwa Uswahili kidogo. Taarifa Waarabu kwamba taarifu ndio Kiarabu, Kiswahili usema taarifa ni hiyo hiyo tu. Habari ndio Kiswahili tunasema habari ni ile ile habari Kiarabu. Sasa utaona Kiswahili kimefunikwa sana ni Kiarabu, bali wenyewe wakwambia lugha ya Kiswahili karibu thuluthi mbili katika lugha yetu ya Kiswahili ni Kiarabu. Min haith nashur au la nashur, tujue tusijue, lakini karibu thuluthi mbili ya lugha yetu ya Kiswahili ni Kiarabu. Na kuna mmoja katika wanaozuoni mashekhe zetu ameandika kamus ya matamshi ya Kiarabu yaliyoko katika lugha ya Kiswahili, amepata zaidi ya vilma 2500, zaidi ya vilma 2000 ameandika matamshi katika lugha yetu ya Kiswahili ambayo kwamba asili yake ni nini? Ni Kiarabu, lakini sisi hatujui. Na ndio wenye kusema wasema Mswahili hawezi kuzungumza lugha yake Kiswahili dakika 5 bila kutia maneno ya Kiarabu, si neno, maneno ya Kiarabu. Kwanza hilo neno Swahili, neno Swahili neno la Kiarabu, si ndio? Tayari ukiulizwa mimi Mswahili, nazungumza Kiswahili, hiyo neno Swahili tayari ni neno la Kiarabu, tena limekuja ndani ya Qur'an, falyulqihi al-yamu bis-sahil, as-sahil. Sisi tunaitwa Waswahili kwa sababu toka maeneo ya pwani. Sahil ni neno limekuja ndani ya Qur'ani kwa maana ya watu walio mwambao wa pwani, iko ndani ya Qur'ani katika sura Taha. Haya tuyaache, ni maudhui yatakuwa marefu, lakini tuangalie ibada. Al-ibada, ulama watuambia ni badhlu ghayati al-majhud au aqsa al-juhud, ni kutoa bidii ya mwisho, al-khudu', ukanyenyekea na ukafanya bidii katika unyenyekevu na kuitakidi kwamba ule unaomnyenyekea kwamba yeye ana sifa ya al-uluhiyya, uungu. Kwanza wanyenyekea maa itiqadi al-uluhiyya, pamoja na kuitakidi uungu kwa yule ambao kwamba wamnyenyekea. Ni maana lau wanyenyekea na hakuna i'tiqadu al-uluhiyya, hii haiitwi ni ibada.
Saa ingine utaona maskari wale barabarani wakipita kubwa zao, mtu amekauka namna hii, hata kiumwa ni nzi hateremshi mkono. Ile huwezi kusema ni ibada, sababu haitakidi kama yule ni Mungu. Hata kama amenyenyekea kweli kweli, lakini hajaitakidi kwamba yule ni Mungu, huwezi kutuambia hii ni ibada. Sasa kila kitu kina taarifa yake, kila kitu kina taarifa yake. Na ulama wasema katika sharti ya kuarifisha kitu an yakuna mani'an jami'an, an yakuna mani'an jami'an. Hii ni sharti kwa chochote ambacho wakipa taarifu. Taarifu ni sharti an yakuna mani'an, iwe ni yenye kuzuilia. Kuzuilia vipi? Maana kisichokuwa na dharura kisiingie. Jami'an, iwe ni yenye kukusanya. An yakuna mani'an jami'an, an yakuna mani'an jami'an. Haya masala tutakazungumzia ni lugha za kimantiki, ni ndefu marefu sana haya, lakini ibada, Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea kitu ibada, na akatuambia katika Qur'ani, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Walaqad ba'athna, hakika tumetumiliza, fi kulli ummatin, katika kila umma, rasulan, tumetumiliza mjumbe. Hakuna umma ambao haukupitiwa ni mjumbe kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa in min ummatin illa khala fiha nadhir, hakuna umma wowote ila alipita mkhofishaji, alipita mjumbe kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mjumbe yoyote, ikiwa ujumbe ni kwa maana ya mitume ambao Mwenyezi Mungu amewatumiliza, ilikuwa wanakufanana katika baadhi ya meseji zao. Meseji walizokuwa wakizituma ilikuwa zina tashabuhu, kufanana. Ushahidi wa hii aya, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah, hakika tulitumiliza kwa kila umma mjumbe an i'budu Allah. Ikawa ni kila mjumbe awaambia wale aliotumilizwa kwao an i'budu Allah, mwabuduni Mwenyezi Mungu. Hii ndiyo meseji iliyofanana, tashabuhu ya risala, meseji ambayo kwamba walituma wale wajumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ilikuwa inakufanana katika janibu kama hii, an i'budu Allah wajtanibu at-taghut, mwabuduni Mwenyezi Mungu na muwaepuke at-taghut. Wa taghut ni kullu ma yu'badu siwa Allah, kila kinachoabudiwa na kunyenyekewa sio kwa Mwenyezi Mungu ndio taghut. Kwa hiyo mitume wote waliwalingania watu wao katika kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume wa mwisho ambaye ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam akaja akatulingania katika hilo, kwa sababu yeye ndio amaliza katika ile risala, na ikawa yeye sasa suala hili la ibada kulilingania na kulitangaza ikawa sehemu aliochukua ni kubwa sana, na ndiyo tusoma Qur'ani, awwalu nidain warada fil Qur'an, nidai ya mwanzo iliyokuja katika Qur'ani ilikuwa ni watu kulinganiwa katika ibada. Nida ni lugha fulani ambazo kwamba zinatumika katika ilmu na ina adawati ya ndio inotangaza sana, ya fulani, e fulani, hiyo ni nida, wamlingania fulani. Ya ayuha nas, enyi watu, hiyo ni nida, wawalingania watu. Ndani ya Qur'ani kumejaa nida, nidaati zimejaa ndani ya Qur'ani, na sehemu kubwa katika nidaat utaona ni ya ayyuhalladhina amanu, ya ayyuhalladhina amanu ndiyo zimekuja kwa wingi ndani ya Qur'ani, ziko 90 ndani ya Qur'ani. Ya ayyuhalladhina amanu, ya ayyuhalladhina amanu, ya ayyuhalladhina amanu. Ukizifuatilia utaziona ziko 90 ndani ya Qur'ani. Na kuna mmoja katika ulama wa Madina ambaye ameandika kitabu kuzikusanya hizi ya ayyuhalladhina amanu zote na kuzisherehe na kuzifasiri, akakiita kitabu chake Nidaatu Rahman li ahli al-iman. Nidaat ni ulingamanifu wa Mwenyezi Mungu kuwalingania wenye imani. Sasa ndani ya Qur'ani kuna nidaa ya ayyuhalladhina amanu, ndani ya Qur'ani kuna nidaa ya bani Adam, enyi binadamu. Ndani ya Qur'ani kuna nidaa ya ayyuhan nas, na ndiyo nidaa ya kwanza iliyokuja katika Suratul Baqara, aya hii tuliyosoma, ya ayuha nnasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina.
Qablikum la'allakum tattaqun. Ya ayuha nnas, enyi watu. Angalia hapa, Mola alingania watu, na watu ni kule ambao kwamba ni mtu, ng'ombe hayumo, mbuzi hayumo, kondoo hayumo, lakini wewe ukiwa ni mtu basi tayari ushaingia, dhakaran kana au untha, ushaingia katika nidaa kama hii. Ya ayuha nnas, enyi watu, ubudu rabbakum, mwabuduni mola wenu. Hii ndio nidaa ya mwanzo ndani ya Qur'ani. Ukisoma utaona ndiyo iliyokuja kwanza ndani ya Qur'ani, na utaona ukilahidhi kuna vitu viwili. Kwanza, kulinganiwa watu, haikusema ya ayuha alladhina amanu, sababu ya ayuha alladhina amanu ni watu maalumu, ya ahla makkata ni watu maalumu, lakini ikija ya ayuha nnas huwa ni watu wote. Sasa kwanza utalahidh kwamba nidai ya kwanza imekuja yazungumza na watu wote. Thania, utaona jambo lililolinganiwa kwalo ni ubudu rabbakum, ya ayuha nnasu ubudu rabbakum, mwabuduni mola wenu, enyi watu mwabuduni mola wenu. Kisha kukaingia kitu hapa, alladhi khalaqakum. Hii wanazuoni wa tafsiri wasema ni saa nyingine mtu unapomlingania yataka umlinganie na kumbainishia kile unachomlingania kwacho kina nini. Hatukwambia ya ayuha nnasu ubudu rabbakum la'allakum tattaquna, alladhi khalaqakum. Huyu Mola unaambiwa mwabudu, alladhi khalaqakum, ndiyo alowaumba. Sasa ukishajua hili wewe utakuwa ni mwepesi kufanya ile ibada, kwa sababu wamwabudu alokuumba, wamwabudu Mola subhanahu wa ta'ala ambaye amekufanyia jambo kubwa kabisa. Jambo lenyewe ni kukuumba, lau si yeye usingelikuwa, lakini yeye ndo alokuumba. Sasa nini utamfanyia wewe alokuumba? Mwabudu. Ya ayuha nnasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum, Mola ambaye amewaumba. Na kukumbushwa kuumbwa lina uzito sana, ndio utaona hata katika aya za mwanzo alizoteremshwa Mtume, iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqa al-insana min alaq. Aya za mwanzo soma kwa jina la Mola ambao kwamba ameumba, khalaqa al-insana, amemuumba mwanadamu. Mwanzo kabisa wahyi Mtume upokea, aonyeshwe mwanadamu kwamba ameumbwa na hakuna aliyemuumba ila ni Mola. Kwa hiyo ukisoma soma kwa jina lake, na ukifanya lolote fanya kwa jina lake. Ya ayuha nnasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum, enyi watu mwabuduni Mola wenu ambao kwamba amewaumba. Hii ni nidaa Mola tulingania, na ndiyo ya kwanza ndani ya Qur'ani, na kama tulivyoashiria kuna annas na kuna ubudu, watu ni wote, na waliolinganiwa ni ubudu rabbakum, mwabuduni Mola wenu. Ibada ndiyo kitu kikubwa na ndiyo lengo ambalo kwamba min ajliha khuliqna, kwa sababu ya ibada ndiyo tumeumbwa. Wama khalaqtu ljinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun inna Allaha huwa arrazzaqu dhul quwwati almatin. Wama khalaqtu ljinna wal insa, sikuwaumba binadamu na majini. Aljinna wal ins, binadamu na majini. Sisi mara nyingi tukisoma Qur'ani husoma tu, lakini kuna watu wakisoma wama khalaqtu ljinna wal insa, kwa nini umetangulizwa majini hapa? Sisi binadamu tumetajwa baadaye, sababu Qur'ani inapotanguliza yatanguliza kwa sababu, inapochelewesha yachelewesha kwa sababu. Mbona kumetangulizwa majini, sisi binadamu tumetaja baadaye? Kwamba majini bora kuliko sisi au ni vipi? Kuna watu hawasomi mpaka wafikirie, hawasomi mpaka wapeleleze, kisha urudi tena wakapeleleza, mbona malaika hawakutajwa? Mbona haikuwa wama khalaqtu ljinna wal insa wal malaikata, hawa malaika mbona hawakutajwa hapa? Haya yote hupelelezwa na Qur'ani, lazima upeleleze. Afala yatadabbaruna alqur'ana walau kana min indi ghairi llah lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Kwani hawaipelelezi Qur'ani? Qur'ani yatakiwa tuipeleleze, kwa sababu hii Qur'ani lao ingelikuwa yatoka kwa wasiokuwa Mwenyezi Mungu ingelikuwa na ikhtilafu kubwa kabisa, aya za gongana, aya za pingana, lakini hilo katika Qur'ani hakuna, kwa sababu aliyoteremsha Mwenyezi Mungu hana kusahau. Mwanadamu maneno yake mara hukanguka sababu anakusahau, lakini Mola wama kana rabbuka nasiya, hasahau.
Ndiyo Qur'ani haigongani wala haipingani, iko sawa kabisa. Dhalika alkitab la raiba fihi. Wama khalaqtu ljinna wal insa, sikuumba binadamu na majini illa liya'budun. Lengo ni ibada, kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ibada kama hii Mtume akaambiwa katika Qur'ani, wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, mwabudu Mola wako mpaka ikujilie wewe al-yaqin. Mal muradu bil-yaqini huna? Al-muradu bil-yaqini huna kama yaqulu ulamau tafsiri al-maut, mwabudu Mola wako mpaka kufa. Ibada haikatiki kwa hali yoyote, ibada yaendelea, ukifa ndio ibada imekatika. Sasa wewe ukalipe malipo ya ibada zako ulizofanya, lakini hakuna kitu ambacho kwamba hukata ibada, hakuna kitu ambacho kwamba huwa ni sababu usifanye tena ibada. Kama ni ugonjwa mathalan, tunajua hukumu ya ugonjwa katika Uislamu. Kama ni safari mathalan, tunajua Uislamu umetuwekea nini katika safari. Mola alipofaradhisha Ramadhani ambayo tumemaliza, labda ndio tutakurudia mwezi tangu tuimalize, Mola alisema faman kana minkum maridan au ala safarin faiddatun min ayamin ukhra, kama mtu ni mgonjwa yuko katika safari na akala. Hapa kuna ijaz, ulama watuambia faman kana minkum maridan au ala safarin fa akala. Hii inaondosha, lakini mtu akiwa ni mgonjwa au yuko safarini akala katika hali ya ugonjwa, sababu kuna mwingine ni mgonjwa hujikazakaza hivyo hivyo, mwingine yuko safarini akajikazakaza. Sasa mtu kama yuko safarini amejikaza akafunga, hatuwezi kumwambia faidatu min ayamin ukhra, bana ndipo uko safarini lakini nimefunga. Lakini mtu amesema mwenye msafiri afunge, lakini mpaka kila mimi sikula. Kwa hiyo ukiwa safarini ukala utalipa, ukiwa ni mgonjwa ukala utalipa. Sasa utaona sio kwamba safari itakufanya wewe mbali na ibada. Kuna rukhas ambazo zimetolewa ni sheria kwa mgonjwa, kuna rukhas ambazo zimetolewa ni sheria kwa msafiri. Ndio utaona swala tunapokuwa katika safari, Uislamu haukutuambia tusiswali, ila sisi Waislamu wa leo utamwona mtu akisafiri atakapokwenda Nairobi mathalan, basi hupanga kila kitu, hizi ni pesa za matumizi, hizi za lodging, hizi za nini za nini, lakini hapangi vitu vya tahara. Mara kumesimama gari huswaliwa kwamba nguo zangu si tahara. Kwa nini usipange nguo tahara? Eti hawezi kuswali kwamba mimi nguo zangu si tahara. Kwa nini usipange nguo tahara? Umeweza kupanga vingine vyote, lakini nguo tahara ndio umeshindwa. Na utaona mtu usafiri bila ya kuswali, wakati sheria imetusaidia katika safari. Tumepata misaada miwili katika sheria. Tumepata msaada wa kasri. Kasri ni ya dhuhuri, zile dhawatul arba, sala zenye rakaa nne nne utaswali mbili mbili, adhuhuri utaswali mbili, alasiri utaswali mbili, isha utaswali mbili, dhawatul arba. Huo ni msaada tumeupata tunapokuwa katika safari katika sheria. Msaada mwingine ni kufanya jama, waweza adhuhuri na alasiri ukaswali pamoja. Kwanza kuzifanya kasri mbili mbili, kisha ukaswali pamoja. Na kuna taqdima au taakhira. Waweza ukaingia wakati wa dhuhuri ukaswali dhuhuri rakaa mbili, ukipiga salamu ukainuka ukaswali na alasiri rakaa mbili. Ile ni jambo takdimu umefanya na sheria inakuruhusu kama wewe ni msafiri, ili usiwe mbali na ibada, ili kusitokee jambo la kukukatia ibada. Ibada itakatika wewe kama umekufa, lakini muda uko hai ibada haikatiki, ila tu wasaidiwa. Safari kama tunavyojua, safari ni kitu kigumu. Safari mtoa mtu katika mazingira, katika mazoea. Ndiyo sheria ikatuwekea kasr na sheria ikatuwekea nini? Jama. Waweza kujumuisha baina ya dhuhuri na alasiri, waweza kujumuisha baina ya magharibi na isha, waweza kukusuru adhuhuri ukasali rakaa mbili, alasiri ukasali rakaa mbili na isha ukasali rakaa mbili. Ama alfajiri ni vile vile mbili tu, haibadiliki, haiswali moja, na magharibi haiswali moja na nusu, vile vile tatu. Lakini hizi sasa tumesaidiwa, sheria imetusaidia katika hali kama hii. Kwa hiyo ibada ni kitu cha kuendelea, waabudu rabbak hatta yatiyaka alyaqin, mwabudu mola wako mpaka ujiliwe ni mauti. Mauti yanapokuja ndiyo ibada tena huwa huwezi kufanya ibada.
Ni kwenda kupokea malipo ya ibada ulizofanya, lakini huwezi tena wewe umekufa uweze kufanya na ibada tena. Sasa tuangalieni katika mipangilio yetu kama tulivyoashiria, sisi Waislamu wa leo na kusaidiwa kote tulikosaidiwa ni sheria, lakini utatuona tukisafiri hatuswali. Sheria imetusaidia kutufanyia kasri, kutuwekea kasri. Sheria imetusaidia kutuwekea jamaa, lakini utaona ni wachache Waislamu wa leo ambao wakisafiri wakisikilia mahala fulani ukawaona wameshughulishwa ni swala. Aweza akashuka mahala akashughulishwa ni kula kuliko kushughulishwa ni swala. Utaona Ramadhani yatafautiana na miezi mingine. Kwa nini iwe Ramadhani tulikuwa tukiswali tena na hiyo Ramadhani pia tofautiana? Ile Ramadhani yenyewe pia tofautiana. Magharibi ya Ramadhani si kama swala nyingine. Siku moja kuna bwana mmoja alimwambia mwenzake, kaambia, fulani una bahati leo kama magharibi ya Ramadhani. Wewe bahati yako ni kubwa kama magharibi ya Ramadhani. Ni nani katika sisi ambaye haioni magharibi ya Ramadhani kula mahala? Na wale wanaoona msikitini magharibi wamejaa, hakuna nafasi, isha huoni tena. Magharibi naishi ni saa moja na dakika fulani, lakini isha wale wale huoni wengine. Wamekwenda wapi? Kilichowaleta magharibi nini ambacho hakikuwaleta kwenye isha nini, wakati tofauti ni muda mfupi baina ya magharibi na isha. Sasa kuna wengine walikuwa Ramadhani hawaswali na magharibi, magharibi peke yake, na kuna wengine walikuwa hawasali ila ni hiyo Ramadhani, lakini Ramadhani ilipomalizika na wao wamemalizika. Hakuna hali kama hii katika ibadatullah, kwamba kuna wakati fulani ndio utaabudu, wakati fulani hufai kuabudu. La, kuna wakati fulani utaongeza kasi katika ibada, kwa sababu Mwenyezi Mungu masiku hakuyaumba daraja moja, miezi hakuiumba daraja moja, masaa hakuyaumba daraja moja. Leo ni yaumul jumaa mathalan, siku ya Juma ina uzito ambao kwamba haupatikani katika masiku mengine. Mtume alayhi salatu wassalam atuambia, inna fil jum'ati la sa'atan, siku hii ya Juma kuna saa la yuwafiquha abdun muslim, haiwafiki saa hiyo mja Muislamu ikawa amwomba Mwenyezi Mungu haja zake na dharura zake, illa atahu Allahu iyah, ila Mungu hukupa zile haja zake. Yaitwa sa'atul ijaba, iko ndani ya Juma. Mtume hadithi sahihi kabisa aonyesha kwamba siku hii ya Juma kuna saa ile tunasikia sa'atul ijaba, saa ya kujibiwa. Mtume hakubainisha, alobainisha iko ndani ya siku ya Juma, lakini siku ya Juma wakati gani? Sasa hapo kumeachwa wazi, hapo kumeachwa wazi na siri na hikma. Ulama wasema ili Juma yote ujitahidi, pamoja na kuwa wengi wamesema baada ya asri mpaka magharibi ndio saatul ijaba, wengine wasema la, ni saa ya imamu kupanda mimbarini, lakini kwamba saatul ijaba iko siku ya Juma, hili ni 100% limethubutu, lakini ni wakati gani katika siku ya Juma? Hiyo sasa ni khilafu kwa ulama. Sasa angalia, siku ya Juma hailingani na siku nyingine. Siku ya Juma na saatul ijaba, kuonyesha kwamba masiku hayakuumba sampuli moja na masaa pia nayo hayako katika daraja moja. Hii ndiyo utendakazi na uumbaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutofautisha baina ya vile ambavyo kwamba ameviumba. Sasa mwanadamu au Muislamu kuna masiku fulani huongeza kasi tu katika ibada. Siku ya Juma ukamwona ameongeza spidi katika ibada, mwezi wa Ramadhani ameongeza spidi katika ibada. Sio kwamba huabudu Ramadhani tu, baada ya Ramadhani haabudu tena, huabudu siku ya Juma tu, baada ya Juma haabudu tena mpaka juma nyingine. Muislamu haendi namna hiyo. Ya ayuha nnasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi watu mwabuduni Mola wenu. Tumwabudu Mola Subhanahu wa Ta'ala, Mola ambaye khalaqakum, amewaumba. Mola aliotuumba kwa kutaka kwake, Mola aliotuumba kwa khiari yake, hataki chochote kwetu sisi na wala hatuwezi kumpa chochote Mola Subhanahu wa Ta'ala, lakini anachokitaka ni kufanya ibada. Na tunapofanya ibada ni kama ulama wanavyotuambia, inna Allah subhanahu wa ta'ala la tanfa'uhu ta'atu at-ta'i'in Wala tadurruhu ma'siyatu al-asi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hanufaishwi ni ibada za wanaomwabudu. Tunaposwali usione kwamba Mungu hunufaika, unapofunga usione kwamba Mungu alinufaika na fungo yako, na lolote unalolifanya unapolifanya halimnufaishi Mwenyezi Mungu. La tanfauhu ta'atu ta'iin, taa za wanaotii Mwenyezi Mungu hazimnufaishi. Wala tadurruhu ma'siyatu al-asi, wala maasiya ya wale wanaoasi pia hamdhuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ibilisi alipokuwa ni asi, tena msome tarehe yake. Ibilisi uko tangu lini? Ibilisi yuko tangu lini? Tangu kabla ya Adam, kabla ya baba yetu Adam. Adam akiumba, Ibilisi angalia wafanya nini? Mtume alayhi salatu wassalam atwambia, walamma sawwara Allahu Adama tarakahu ma shaa Allahu an yatrukahu faja'ala iblisu yatufu bihi yanzuru ma huwa. Mwenyezi Mungu alipomuumba Adam, udongo ule baada ya kutengeneza kichwa, mkono, miguu, tumbo na nini, ikawa bado kutiwa roho tu, ikawa Ibilisi amzunguka, ashaanza kuingiwa ni dhiki, nini hiki, kwafanya nini? Ili ufahamu kwamba Ibilisi yuko kabla ya baba yetu Adam, sio kabla yako wewe. Kabla ya baba yetu Adam tayari Ibilisi yuko. Kazi yake nini? Kazi yake ni upotevu tu. Hebu niambie, mtu kama huyu mpaka leo faili lake liko namna gani na upotevu? Lakini na uchafu wote na madhambi yote aliyokuwa nayo ambayo kwamba tarakamati yamepandana, amemdhuru nini Mwenyezi Mungu Ibilisi? Ibilisi amemdhuru nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu la tanfauhu ta'atu ta'iin, taa za wanaotii hazimnufaishi. Wala tadurruhu ma'siyatu al-asi, na wala hayamdhuru Mwenyezi Mungu maasi ya wale wanaomuasi. Unapofanya ibada wanufaika wewe al-abid, unapofanya taa wanufaika wewe ataia, wewe unaosali, ndio ile swala ya kunufaisha. Ndio Bwana akatuambia katika Qur'an, katika Suratul Ankabut, utlu ma uhiya ilayka min alkitab wa aqimi ssalata inna ssalata tanha anil fahshai wal munkar wala dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar, swala hukukataza machafu na mabaya. Sasa ikiwa umeswali na umekatazika na machafu na mabaya, alionufaika ni nani? Ni wewe ulioswali. Wewe ulioswali ndio ulionufaika. Kwa hiyo tunapofanya ibada yoyote katika kitu ambacho kwamba chaitwa ni ibada, basi uelewe kwamba wewe ndio unaonufaika kwa ile taa yako, wewe ndio unaonufaika kwa ile ibada yako. Na ukienda wrong side, sasa ni maasi, vile vile uelewe kwamba humdhuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala tadhuruhu maasiyatu al-asi, wala madhambi ya wenye kufanya madhambi, maasi ya wenye kuasi hayamdhuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni wewe ndio unaodhurika, ni wewe ndio ambao kwamba wajiwekea matatizo fil mustakbal, mbele ya safari. Wewe umeweka road block nyingi sana, kwa hiyo zitakwenda kukuletea matatizo hizo, kwa sababu wewe mwenyewe ndio ulioziunda na wewe mwenyewe ndio ulioziweka. Kwa hiyo ibada ni maudhui ambayo kwamba hayana mkomo. Swala ni ibada, saumu ni ibada, zaka ni ibada, hija ni ibada, tilawatul Qur'ani ni ibada, hata kuoa pia ni ibada, hata kuingilia mke wako. Mtume ametufikisha mbali mpaka mapambano yale ya mume na mke utaona ni maajabu, pia ni ibada. Imekuwaje kwa ibada tena? Wewe wataka sio ibada? Hamsikilize Mtume atuonyesha kwamba hata yale pia ni ibada. Mtume asema wa fi bud'i ahadikum sadaqatun, na katika tupu ya mmoja wenu pia kuna sadaka. Yaani huandikiwa thawabu, ile maana kwamba kuna sadaka huandikiwa thawabu pale unapogombana na mke wako kwa njia ya kisheria. Mtume atuambia sadaka, kuna sadaka. Masahaba wakamuuliza Mtume, kama wengine pengine sasa unaweza kustaajabu. Masahaba wakamuuliza Mtume, ya Rasulullah, ayati Ahaduna shahawatahu wa yakunu lahu fiha ajrun, hivi mtu atakwenda kufanya matamanio yake, shahawa zimemwingia, amekwenda kupambana na mkewe kimwili kumaliza shahawa zake, huandikiwa thawabu pia? Masahaba akamuuliza Mtume namna hiyo. Mtume akamwambia, araaitum, waonaje, lau wadaaha fi haram, lau shahawa ile ilipompanda angelikwenda kuiweka katika njia ya haramu, maana angelikwenda kuzini, madhambi angelipata asingelipata? Sahaba akasema angelipata. Basi na huku kwa nini thawabu asipate? Ikiwa amefanya kwa njia ya halali, kwa nini asipate thawabu? Wakati angelifanya kwa njia ya haramu angelipata madhambi. Sasa ibada ni tabakati, ibada zina daraja, na lolote waweza ukalifanya likawa ni ibada. Kutembea kwako, ukitembea kama alivyokuwa Mtume akitembea, tayari ishakuwa matembezi ni ibada. Kuzungumza kwako, ukijaribu kuiga Mtume, utaona tayari kushakuwa ni ibada. Kukaa kwako, kuingia kwako msikitini, Mtume ametufundisha ukiingia msikitini utangulize guu la kulia, ukitoka guu la kushoto. Lakini utaona sisi hata ukimwona mtu ametanguliza guu la kulia, sio kwamba ana fikra hii ni suna ya Mtume na ni ibada apate thawabu. Alipofika pale ilikuwa guu la kulia ndio liko mbele tu. Na saa akitoka, hata ukimwona ametanguliza guu la kushoto, usiwe na fikra kama amefanya ni sunna. La, saa alipofika mlangoni ilikuwa zamu ya mguu wa kushoto ndiyo kutoka nje. Kwa hiyo ametoka na mguu wa kushoto kweli, lakini hana fikra ya usunna. Ameingia kwa mguu wa kulia kweli, hana fikra ya kwamba ni sunna ya Mtume hii, ili iwe ni ibada aandikiwe thawabu. Sasa tuwe na fikra katika tunayofanya, unapokula, unapolala, unapoamka. Misaha ni kubwa ya mambo ya ibada. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma ya man waffaqa ahla alkhair lilkhair wa a'anahum alayhi, waffiqna lilkhair wa a'inna alayhi birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama, walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة.
ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأصلي وأسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق، والخاتم لما سبق، والناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراط ربه المستقيم، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. فيا عباد الله المؤمنين، أوصيكم ونفسي الضعيفة المذنبة بتقوى الله عز وجل، فإن تقوى الله وصية للأولين والآخرين، كما قال تبارك وتعالى في القرآن المجيد: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. أيها المسلمون الكرام، إن الله سبحانه وتعالى وضع لنا العبادة لكي ننتفع بهذه العبادة، ومساحة العبادة مساحة كبيرة، فالصلاة عبادة، والصوم عبادة، والزكاة عبادة، والحج عبادة، والعمر عبادة، وتلاوة القرآن عبادة، ومد اليد إلى الفقراء والمساكين عبادة. هذه وما شابهها وما شاكلها كلها في الإسلام عبادة. والعبادة هو أول نداء من الله سبحانه وتعالى جاء في القرآن الكريم، كما قال تبارك وتعالى في سورة البقرة: يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. والعبادة أيها المسلمون هي المهمة الكبرى التي قامت بها كل الأنبياء والمرسلين، فما من نبي إلا ودعا أمته إلى العبادة، وما من رسول إلا ودعا أمته إلى العبادة. والشاهد على ذلك قوله تبارك وتعالى: ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. فما من أمة من الأمم إلا وبعث الله إليها رسولا، وما من رسول من الرسل إلا وكان يدعو إلى عبادة الله سبحانه وتعالى. واعلموا أيها المسلمون أن العبادة ليس لها نهاية، فالمرض ليس نهاية لعبادة الله، والسفر ليس نهاية لعبادة الله، إنما تنتهي العبادة بالموت. فإذا مات الإنسان فقد أغلق أمامه باب العبادة. يقول تبارك وتعالى خطابا لنبيه محمد صلى الله عليه وسلم وآمرا لنبيه صلى الله عليه وسلم وكل من يصلح لهذا الأمر، يقول الحق تبارك وتعالى: واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. دم على العبادة حتى يأتيك الموت، فإذا جاءك الموت فلا يتأتى لك العبادة، فالموت هو نهاية العبادة. وبعد الموت يذهب الإنسان ليلقى ربه ولينال جزاء العبادات التي قام بها في حياته وقام بها في هذه الدنيا. فتمسكوا أيها المسلمون الكرام بشأن العبادة، واعلموا أنكم إذا عبدتم الله سبحانه فإنما تنتفعون أنتم بتلك العبادة. فالله سبحانه وتعالى كما وصفه العلماء
La tanfa'uhu ta'atu at-ta'i'in, la tanfa'uhu ibadatu al-'abidin, wala tadurruhu ma'siyatu al-'asi. Fa idha 'abadta Allah fa anta tantafi' bi'ibadatika lillah. Amma idha khalafta وعصيت والعياذ بالله تعالى من ذلك، فاعلم بأن تلك المعصية تضرك أنت العاصي، فالله لا تضره معصية العاصي ولا تنفعه طاعة الطائعين. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يزيننا بالتقوى، وأن يزيننا بالعبادة، وأن يجعل همتنا كلها مصروفة إلى عبادته سبحانه وتعالى. والله تبارك وتعالى يقول: وبقوله يهتدي المهتدون، وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. وقال عز من قائل عليم: فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. قولوا جميعا نستغفر الله. الحمد لله، الحمد لله الفاعل المختار، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صفوة الأبرار، وأشهد أن لا إله إلا الله الواحد الأحد، وأشهد أن سيدنا محمد رسول الله السيد السند. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله. أما بعد، فقد فاز المتقون. ثم اعلموا معاشر المسلمين أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه، وثنى بملائكته المسبحة بقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى: ولم يزل قائلا عليما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كلما ذكرك وذكره الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة ساداتنا الكرام أبي بكر الصديق التقي، وعمر الفاروق النقي، وعثمان ذي النورين الزكي، وعلي الوفي الرضي. وارض اللهم عن السبطين الجليلين الشهيدين الإمام أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات، اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات، اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. اللهم أيد الإسلام والمسلمين، اللهم أيد الإسلام والمسلمين، اللهم أيد الإسلام والمسلمين، وأعل بفضلك كلمة الحق والدين. اللهم جئناك تائبين وفي عفوك راغبين، فعاملنا بإحسانك وتولنا بنصرك، وول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا، وآمنا في أوطاننا ولا تفتنا، وارفع مقتك وغضبك عنا، ولا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا، واقض حوائجنا وحوائج جميع السائلين من المسلمين، واختم لنا بخاتمة السعادة أجمعين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، ربنا إنك رؤوف رحيم. أسأل الله الكريم رب العرش العظيم أن يغفر لي ولكم ولسائر المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اشفنا واشف جميع مرضى المسلمين. اللهم اشفنا واشف جميع مرضى المسلمين. اللهم اشفنا واشف جميع مرضى المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، واسألوه من فضله يعطكم، ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأجل وأتم وأهم وأكبر، وأقم الصلاة.